Kwa mara nyingine karibu sana, hii ni AyoTV na unajua mara nyingi bana tumekuwa tukikutana na marafiki zetu hawa, unajua Baba Yoyo, Mayero au yes, Mayero wakiwa wanafanya biashara zao za kuuza dawa.
Maero.
Na mara nyingi sana ukimfuata Yero ukamuuliza bana, nahitaji dawa ya kitu fulani, yani ni ngumu sana kukwambia hana. Lakini huyu jamaa ama huyu Yero mimi nimeona yuko tofauti kidogo kwa sababu katika pita pita na nini nikakutana naye mtaani, kama bana una dawa ya mapenzi, alichonijibu nikasema hapana. Acha na wewe pia ukifahamu. Yero, mambo?
Mzuri bana mselangu.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri bana.
Bana unaitwa nani?
Mi naitwa Lalashe Laisa kutoka Mnduli.
Ndio. Oho. Una familia?
Na familia na mi Arusha, iko Arusha, haiko hapa Mwanza.
Okay, familia iko wapi?
Ni vile mimi hapa Mwanza niko business tu na biashara zangu.
Okay. Okay.
Napenda sana kufanyia biashara kanda ya Ziwa.
Wewe una dawa ya mapenzi?
Dawa ya mapenzi hamna. Ni vile tu watu wa kanda ya Ziwa anapenda sana kuhitaji madawa ya mapenzi.
Okay.
Na dawa ya mapenzi haikogo, haikogo.
Aha.
Hiyo ni mdanganisho tu ya watu kuchukua hela. Baada kidogo watu wanakuwa anasema dawa ya Masai haitibu kitu, wao Masai waongo.
Okay.
Hapo watakuwa wametuharibia biashara. Ni vile mimi nimesema tu njoo kidogo bangasa itobir biashara. Angasa itobir biashara. Amuta analigi oltung'ani entoki sidai naelewa. Sasa kwamba hapo nimesema nikimwambia mtu kitu nzuri ndio atanielewa. Na hii dawa yangu atapata soko katika kuangalia mazingira ya watu wengine kutoa uongo ambayo sio sahihi.
Okay. Okay. Aha. Wewe hii dawa ya kwenye kigereni hapa ni dawa inatibu nini?
Hii dawa ya kwenye geleni hapa nimechanganya dawa kama 4.
Okay, na hii ya mizizi?
Hii ya misisi tunaitaga mkongora. Hii dawa inapatikana Arusha na Bukoba. Watu sana, baadhi ya watu wameshajeki tu kusema anaongeza nguvu ya kiume, lakini haongezi nguvu ya kiume hii dawa. Hii ni dawa ambayo ukitafuna anatoa gesi tumboni, na mtu ambaye anaumwa meno na mtu ambaye ana harufu ya mdomo. Hii dawa ni vizuri sana ukitafuna, yatakuwa hiyo tatizo ameisha. Lakini watu wengine ameshajeki anaongeza nguvu ya kiume. Hamna dawa ya nguvu ya kiume.
Okay. Kwa haraka haraka, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi kanda ya Ziwa hususan Mwanza, si ndivyo? Kwa siku unapokea ama watu wangapi ambao wanakuulizia kuhusiana na dawa za mapenzi?
Watu yani kwa siku kama sijakosea kabisa, nikitembea huku kiziwani, sio hapa Mwanza mjini, nikitembea huku kanda ziwa kwenye kiziwani, unaweza kutana na watu 10, 30 kwa siku, lakini ukija hapa Mwanza ni wachache, unaweza kuta mawili au watatu anakuuliza, kwa sababu watu wameshaharibu biashara. Kwa sababu zamani watu walikuwa anathamini dawa ya Masai anafanya kazi, lakini sasa hivi ameshajaribia biashara. Nimeshatembea sana kanda ya Ziwa, lakini watu wa kanda ya Ziwa wanapenda dawa ya mapenzi na dawa kuongeza nguvu. Kwa nini anapenda hivyo?
Okay, sawa. Sasa labda majibu yako huwa ni yapi? Yaani mtu anapokufuata anakuambia bana, mimi nahitaji dawa ya kitu fulani, wewe unamwambiaje?
Mimi kama sasa hivi mtu akiniambia nataka dawa ya fulani kama ya mapenzi, naweza kumwambia, naweza kumshauri tu kama rafiki yangu. Naweza kumwambia nina dawa zingine ya nguvu lakini sio ya nguvu. Tunaonaga wababu anatumia tu kule nyumbani, lakini ya muda tu kidogo anasafisha mrija. Yaani ukishasafisha mrija lazima nguvu atakuwa vizuri.
Okay, sasa kwa hiyo ile dawa ya mtu pengine akitaka kumpata labda mwenza, amini mwenza au anataka muoe na nini, apate mke, kwa nataka kunihakikisha kwamba hiyo dawa Wamasai hawana.
Hiyo dawa ya kama sasa hivi uje unifuate uniambie nataka na demu mmoja ananisumbua nataka nioe. Hamna hiyo dawa. Sasa hapo ninakudanganya tu nipe hela kula, lakini hiyo dawa hamna. Kweli. Kwa sababu nimeshaonaga watu wengi sana. Hata mganga ukienda kwa mganga kweli utaleta, lakini baadaye dawa nguvu akisha lazima ile kitu atakusumbua. Ni dawa ya mapenzi, ni kupendana tu mimi na wewe tuelewane tu kimaisha, lakini kwa upande wa dawa uweke dawa kando. Haikogo hiyo. Lakini mambo ya dawa wewe sahau hiyo.
Au sio?
Hamna.
Sasa lakini kwa nini wewe umeamua kuwa mkweli? Kwa sababu mara nyingi sana kile ukimfuata Masai ama Yero atakwambia no, dawa ipo. Lakini kwa nini umekuwa tofauti kidogo?
Mimi nimekuwa mkweli kidogo kwa sababu mimi nilipooa nilikuwa ninashauriwa na wakijana wenzangu. Je, nenda kwa mganga au nenda kachukue dawa au demu akupende au mfanye hivi. Mimi nikakwaa kidogo na akili yangu binafsi mwenyewe nikaamua kusema dawa ni nini? Wacha tu, kwani asiponipenda tu basi Mungu hajaitaja kama ni yangu, labda ya mtu mwingine, lakini kama Mungu ameshakubali ni yangu nitaoa tu. Lakini mambo ya dawa mimi nimeshaweka kando kabisa. Nikisema ukweli, najua nikisema ukweli au nimpe mtu dawa ukweli, kesho ataniletea wateja wengi sana, nitapata pesa kwa njia hiyo. Na nimeshaona Mbona naona maduka makubwa anauza madawa, watu wanapata pesa, watu wanapiga foleni. Kwa nini sisi tunasunguka tu hatupati pesa? Ni ukweli, hatuongei. Ukiongea ukweli lazima wateja unapata.
Okay. Na kwa siku kwa haraka haraka unaweza ukapata kama kiasi gani? Yaani kipato chako kwa siku moja?
Kwa siku kama sasa hivi tunasunguka kanda ya Ziwa, unaweza kupata 20,000 kwa siku. Siku ambao biashara upepo ni nzuri. Najua biashara tunaendaga na upepo. Unaweza kuamka leo ukapiga 50,000, 30,000, 20. Siku zingine unapata hata 10,000. Basi unakwamia hivyo hivyo tu.
Kwa ajili ya ukweli lakini.
Kwa ajili ya ukweli. Lakini
Asante sana Masai.
nashukuru sana rafiki yangu.